Naelekea kule pwani ya Kenya na hasa kaunti ya Mombasa ambapo sasa inaripotiwa kuwa bei ya nauli imepanda zaidi. Na mtazamaji, sasa hivi naungana na mwanahabari wetu maeneo hayo ambaye ni Tobias Chanji kutupasha mengi zaidi na kutuarifu kuhusiana na hili swala. Tobias, tatizo liwapi? Wale wahudumu wa matatu wanasema kwamba ni kwa nini wamepandisha bei ya nauli?
Naam, hapa tuko katika mji wa Diani katika kaunti ya Kwale, ambapo ndio mji mkuu wa kaunti hii, na ulivyosema ni sawa kuwa baada ya kupandishwa au kuwekwa ushuru kwa asilimia 16 ya bidhaa za mafuta, waendeshaji magari katika eneo hili na wale walio na magari wameamua kuongeza nauli kwa asilimia 30. Kwa mfano kutoka eneo hili la Diani kuelekea Likoni ambapo nauli yake ilikuwa ni shilingi 70, kwa sasa imepanda hadi shilingi 100. Na si eneo hili tu bali maeneo mengine zaidi yamezidi kupanda. Labda kwa sasa nitajiunga tu na labda wanaohusika na sekta hii watuelezee kwa nini bei imepanda ya nauli.
Asante sana. Bei ya nauli imepanda kulingana na ongezeko la mafuta, na tumeona na vipuri vya magari pia vimekuwa viko hali ya juu, na tulikaa tukaona kama kamati katika mipangilio yetu tukaona afadhali tupandishe hiyo bei ndio tuweze kujimudu, na madereva wapate mishahara yao na makondakta wapate mishahara yao na mwenye gari pia naye apate mshahara wake, kwa maana nasi pia ni wazazi na tuna ulezi. Na kulingana na hiyo mambo ya mafuta kama yatashuka, hata sisi tutasikiza abiria, kwa sababu tunataka maendeleo katika taifa letu la Kenya.
Lakini bidhaa za mafuta zilipanda kwa asilimia 16, ni kwa nini mnaongeza kwa asilimia 30?
Unajua wakati wote mwanzo kawaida huwa ni mgumu, lakini pindi tutakapokuwa tumekaa na tumetulizana vizuri, tutaweza kuangalia katika ile advantage na disadvantage, ndio tujipange vizuri kama wahudumu.
Naam, vile vile tuna mwingine hapa ambaye anatuelezea maoni yako kuhusiana na kupanda kwa nauli katika kaunti ya Kwale. Ni kwa nini?
Kaunti ya Kwale nauli haijapanda, mafuta yamepanda na nauli bado haijapanda, ipo vile vile.
Kwa nini haijapanda na nauli ya kutoka hapa kufika Likoni ilikuwa 70, kwa sasa naona kibandiko pale ni shilingi 100.
Kwa hapo mwanzo kutoka feri kuja Ukunda ni 100 kwa stage ndani, maana pale feri kuna stage specific ya abiria kupanda pale, lakini wafanyikazi hawawezi kushirikiana kwa pamoja, hususan wa matatu ni watu wa kuvutana. Ushaona? Sasa wenyewe walikataa kupanga laini kule ndani, wakawa wanapanga wanabebea pale kwa lami kwa kusumbua traffic, washindwe na kazi yao, vyenye taratibu za matatu hawataki kuzifuata, wakawa wanabeba chini ya bei ya wenzi wao ambao wanabeba nao abiria ndani kule, wakawa wanabeba 70 ili wawe na tofauti, abiria wasipande kule ndani, waje juu huku wapande gari ya 70 kuja Ukunda. Kufikia Ukunda alikuwa akibebwa 50, ambao sasa kutoka feri mpaka Ukunda ni 100 na kutoka Ukunda mpaka feri ni 100. Walivyosikia mafuta yamepanda, kwa hao wenyewe kwa utovu wao wa kutofikiria, walisema bei wakiweka 70 ndio itakuwa imepanda. Mafuta akapanda tena, akasema akiweka 100 ndio itakuwa bei imepanda, ambapo sisi kama wafanyikazi wa matatu wa muda mrefu hatuoni kama matatu Kwale ama Likoni kuna mabadiliko yoyote ya fare kupanda.
Hivyo kwa kifupi unasema kila gari limetoa nauli yake.
Kila gari kutoa
Nauli yake, sababu unasema kuna magari ambayo yanatoka stage na kuna magari ambayo yanachukulia barabarani.
Sasa magari ya kuchukulia barabarani sasa yamechukua uamuzi nao wa kubeba 100 kwa kusikia kwa mafuta yamepanda. Sasa hivi wanabeba sawa na wenzi wao vyenye ambavyo ilikuwa takana kae ni bei toka kitambo. Huo ndio ni utesi ambao tulikuwa nao kutoka kitambo.
Naam, vile vile hapa tuna mmoja wa abiria ambaye utatuelezea labda umeathirika vipi na nauli hii kupanda. Tueleze majina yako.
Kwa majina naitwa Dennis Madheka, mkazi wa Ukunda. Kwa kweli tangu mafuta iongezeke, nauli kutoka Ukunda kwenda Likoni imepanda kutoka shilingi 70 mpaka shilingi 100. Kwa hivyo tunaomba serikali ifanye juu chini ili waangalie hiyo sehemu ya upande wa kupanda mafuta, ili na sisi abiria ile pesa sababu iko juu at least iweze shukishwa. Asante.
Naam, Nick, hizo ni lalama tu za waendeshaji magari hapa pamoja na kondakta na vile vile abiria ambao wanasema kuwa wanabeba mzigo zaidi kwa kulipa nauli ambayo imezidishwa, na si magari ya matatu tu, hali vile vile katika sekta ya tuktuk tumeona pia kumekuwa na ongezeko la nauli. Kwako studio.
Na labda Tobias Chanji, kabla nikuachie uondoke, wale wasimamizi wa hizi sako za magari ambao wanahudumu kutoka pale Likoni kuelekea Kwale mjini, labda wanasemaje kuhusiana na hatua hii ya kuongeza bei ya nauli?
Wote wanasema kuwa wamechukua hatua hiyo ya kuongeza bei ya nauli kutokana na ule ushuru wa asilimia 16 ambao uliongezwa katika bidhaa za mafuta, na kuna wale ambao pia wanasema kuwa pia bei ya vipuri imeongezeka na hivyo ni lazima aongeze nauli kusudi kupata pesa zile.
Naam, asante sana.